Ja, mfuatiliaji kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, leo ndio ile siku yenyewe ya Simba Day ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria, siku muhimu kabisa ya klabu ya Simba Sports. Kama unavyoona tuko katika dimba la Benjamin William Mkapa na watu ni wengi kabisa wanaendelea kujitokeza katika uwanja huu hapa, na kama tunavyojua surprise ni nyingi ambazo zinasadikika kwamba zitakuwepo, lakini tunao baadhi ya mashabiki wanadada warembo kabisa ambao wamejitokeza katika siku hii muhimu ya Simba Day. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Poa, umependeza sana.
Asante.
Bwana, kuelekea siku hii ya Simba Day, kama mshabiki wa Simba unaweza ukazungumziaje hii?
Simba kwetu pambe, Simba kwetu la, na usajili waliofanya viongozi wetu, yani mambo mulwa mulwa.
Tumeona ni siku ambao mashabiki wengi sana wamejitokeza na wadada wengi sana wamejitokeza. Hii ni maana halisi ya nini hasa kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Kama utamaduni wetu tulivyojiandalia, kila tarehe 8 tunafanya yetu, kutokana na ugonjwa wa corona imeshindikana, tukaweka tarehe 22 na tunafanya yetu. Hatugombi, hatuboi.
Labda hii unataka kuambia nini hasa mashabiki wa Simba katika kuelekea katika siku hii?
Mimi naambia jitahidi kwa wingi waje tuje tuipe support timu yetu kama ndio alivyo hapa. Kuna Morrison, kuna Bernard Morrison, kuna Chama, kuna Bwalya, kuna Mugalu, mambo mulwa kaka.
Naona una furaha nyingi sana leo.
Yaani leo chenga kama zote.
Asante sana. Bwana, bado nipo katika dimba la uwanja wa Benjamin William Mkapa nikizidi kuongea na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Nakutana na brother mmoja akiwa anatembea. Bro, unakuaje?
Shwari kama kawa.
Bwana, wewe naona ni shabiki wa Simba Sports damu kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, kuelekea hii Simba Day, wewe kama shabiki ni mapema sana umetokea, unaweza kuzungumziaje kwanza?
Ni mchezo mzuri na tunataka tujue wachezaji wapya. Nataka tujue wachezaji wapya.
Kwa hiyo kilichokuleta hasa ni wachezaji wapya.
Wachezaji wapya nataka tuwaone, tunataka tuwajue, tuangalie uchezaji wao pia, tujue tumejipangaje kwenye michezo inayokuja msimu mpya.
Ninavyokuangalia kama umekuja kumwangalia DIAMONDPLATNUMZ hivi, hajakuleta Diamond wewe?
Diamond ni mmoja shabiki wangu, lakini si kivile sana, mimi Simba damu, Simba damu, Simba kabisa.
Mnyama au sio?
Mnyama.
Bwana, watu ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia lipo kundi lingine la mashabiki ambao wanazidi kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nakutana na shabiki mmoja akiwa ameshika vuvuzela. Inakuwaje?
Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida shwari.
Bwana, kuona ni mmoja kati ya mashabiki ambao umetokea mapema sana katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Mimi ni mshabiki wa kindakindaki, yani Simba damu, Simba mnyama.
Na unaweza ukizungumziaje kwa siku hii?
Simba anaizungumza kwamba ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu nzuri inajulikana mpaka Afrika Mashariki yani. Hakuna kama Simba yani. Mimi
Inaonekana mwitikio wa Simba Sports ni mkubwa sana kwenye upande wa mashabiki. Wewe kama shabiki unahisi hii inachagizwa na nini hasa?
hii Simba inavutia, ina mfumo wa kisasa, ni Simba ina mfumo wa kisasa tofauti na timu zingine Tanzania. Na ina uwezo mkubwa, inakwenda mipango yake ya kisasa kama timu za Ulaya. Na ndio maana kwamba tuna mashabiki wengi na tuna morali kubwa sana. Umeona bwana, Tuna furaha zaidi sana kwa kweli. Leo timu yetu iko uwanjani, tunaangalia wachezaji wetu wapya wakoje. Unaona bwana, Tuna mzuka mkubwa kwa kweli mani.
Nini hasa unakitegemea katika kikosi cha Simba cha mwaka 2020 2021?
Kikosi cha Simba nakitegemea kwamba kitafanya vizuri sana, tutafikia hatua kubwa. Msimu uliopita tumefikia hatua ambayo hatukutegemea, lakini mambo ya Mungu yameshakuwa hivyo, no way. Lakini kwa hivi sasa naamini kabisa asilimia kubwa tutafika ile hatua ambayo kocha wetu Uchebe alipotufikisha pale, tutavuka zaidi ya pale.
Bwana, asante sana. Nikiwa bado niko katika dimba la uwanja wa Mkapa Stadium, niko na mashabiki lakini nakutana na warembo wengine wadada akiwa wamependeza kabisa uzi wa Simba Sports. Mambo?
Poa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Ni mshabiki ambaye umetokea katika mechi hii. Unaweza ukaizungumziaje kwanza Simba Day?
Mtume. Yaani naizungumzia Simba Day, tutaenjoy wana Simba, tutafurahi na wachezaji wetu waliosajiliwa, naamini watatutendea kitu kimoja kizuri sana kwa wana Simba.
Na wewe dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Loveness Mbata.
Loveness Mbata. Tugeukie kwanza kule. Ni labda kitu gani ambacho unakitegemea katika kikosi cha Simba cha mwaka 2020 mwaka 2021?
Kwanza ninaweza nikasema sina mashaka, sina wasiwasi. Yaani Simba vibe kama lote. Yaani hatupoi, hatuboi yani kama kawaida.
Nyinyi lakini sura zenu mbona kama mmekuja kumwangalia DIAMONDPLATNUMZ nyinyi?
Sio kweli kabisa yani pamoja na kwamba yani huyo ndo Simba.
Wewe tumekuja kwa ajili ya Simba
Kwa hiyo kwa sababu ni Simba lazima awakilishe Simba yani. Tuna vibe kama lote, tunamtamani kumuona Moze Iyobo akifanya vitu vyake, vitu kama hivyo yani sisi tunafurahi show show tu.
Kwa hiyo mmekuja kwa mambo mawili yani.
Mambo mawili yani burudani ya Simba na kuangalia mechi yetu tukihakikisha siku yetu inakwenda vizuri yani.
pia na kuangalia wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya Simba Raha,
Morrison, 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 Yanga kishauri yao yani.
Asante sana, ni moja kati ya mashabiki wa kina dada akiwa wamependeza kabisa jezi za Simba Sports wakiwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa wamekuja kusapoti timu yao ya Simba Sports kuelekea katika siku muhimu kabisa hii ya Simba Day. Zidi kufuatilia update nyingi sana hapa hapa upate vitu vingi sana.